Na taarifa hii ambapo gavana wa Meru Kawira Mwangaza amepata afueni ya muda baada ya mahakama kuzuia kuchapishwa kwa jina la naibu gavana wa kaunti hiyo Isaac Mutuma kuwa gavana mpya. Jaji Bahati Mwamuye vilevile amemzuia spika wa bunge la Seneti Amason Kingi dhidi ya kutangaza kiti hicho kuwa wazi. Haya yanajiri saa chache baada ya Seneti kuidhinisha hoja ya kumwondoa mamlakani gavana Kawira Mwangaza. Haya yanajiri vilevile saa chache tu baada ya bunge la Seneti kupiga kura ya kumwondoa mamlakani gavana huyo Kawira Mwangaza usiku wa kuamkia leo. Hayo yakiarifiwa wazi na wakazi wa eneo la Meru wakijitokeza kutoa hisia zao kufuatia kutimuliwa kwa gavana Mwangaza, huku baadhi ya wakazi hao wakitangaza kuridhishwa kwao na uamuzi huo, wakisema kwa takriban miaka 2 tofauti za kisiasa kwenye kaunti hiyo zimelemaza maendeleo.
Ya kwanza amefanyia maisha imekuwa ngumu hapa Meru, kama wafanya biashara wa bodaboda, biashara zote zimekuwa chini. Kumekuwa na ubaguzi, anatoa watu wenye wamehitimu katika hizo vyeo wamekuwa, anaweka wenye wako wanamshika mkono kisiasa, of which hatuwezi fanya kazi hivyo. Mtu anafaa kufanya kazi kwa ile sekta amehitimu. Ya pili, kwa sekta ya hospitali, Meru County ndo county peke yake wa madaktari wamegoma, na sasa hivi hatupati huduma za hospitali maana hatuna madaktari.
Tulikuwa tumepelekwa shule ya kufanya barabara cobblestones, ile barabara iko pale Simba Wells, hizo mawe, zile mawe zinafaa kukaa for 40 years. Saa hii anataka kutumia pesa ya serikali vibaya, anataka kutumia pesa ya serikali vibaya, badala atafute wenye walisomea hizo cobblestones, barabara zisikue kila wakati watu wanateta cabros zimepasuka, zimepasuka, zimepasuka. Hapana, hiyo mawe mpaka leo iko na hii ni mwaka wa 4 hizo cobblestones zikiwa hapo, zinaitwa cobblestones, si cabros, ziko tu hapo hapo mpaka saa hii, na sijai bomoka na sijai tafuta watu wa kwenda kuziripea. So mama aende tu nyumbani roho safi.
Kulingana na jambo lililotendeka jana, impeachment ya mama, mimi naona ni kama that was not fair. That was not fair. That was never never fair. Kwa sababu Senate iliamua kufanyia haki MCAs. Senate ilifanyia haki MCAs na tunakubali juu ni right yao na ni mandate yao kufanyia MCAs haki. Lakini makosa yenye walifanya hawakufanyia Wameru haki. Hiyo haki yenye walifanya jana ilikuwa ya MCAs. Na kulingana na venye sisi tunajua tukiwa hapa kwa ground Meru, governor hana makosa.
Na Rais William Ruto anatarajiwa kumuidhinisha rasmi kinara wa ODM Raila Odinga kama mwaniaji wa taifa la Kenya kwenye uchaguzi wa mwenyekiti mpya wa Tume ya Umoja wa Afrika AUC siku ya Jumanne wiki ijayo. Kulingana na Waziri Mwandamizi Musalia Mudavadi, ambaye pia ndiye waziri wa masuala ya kigeni, hakuna mwaniaji mwingine atakayependekezwa na serikali kuwania uwenyekiti wa tume ya AUC isipokuwa Raila Odinga, ambaye Mudavadi amesema anatosha. Mudavadi amesema haya baada ya kukutana na Raila katika afisi yake ya Railways hapa jijini Nairobi kupanga kampeni ya uwenyekiti ya AUC na uchaguzi wa kiti hicho utakaofanyika Februari mwaka ujao.
We have the best in Raila Amolo Odinga, and we want the country to appreciate that and rally behind Amolo Odinga. I want to make it very clear that any other issues at this point in time are sideshows. We want to be focused on presenting a credible, respected statesman for the AU chair. And I can tell you, anybody who is talking outside that does not fit that bill.
As you have already told, we have already submitted our application as required by the AU, the Secretariat. And from now on, it is all systems go. So we will be addressing other issues as we move forward. But I want to thank The leadership of the continent who expressed confidence, and also the people of our country, Kenya. I will need your support in this campaign. I thank you very much.
Naam, hayo yakijiri, Wizara ya Afya imetoa wito kwa kaunti nchini kufufua vituo vilivyotumika wakati wa janga la korona kuwatenga wagonjwa ili kutumika iwapo visa vya homa ya nyani maarufu Mpox vitaongezeka. Akizungumza wakati wa kutoa taarifa ya hali ya homa ya Mpox nchini, Katibu wa Afya Mary Muthoni amesema serikali ya kitaifa na zile za kaunti zitashirikiana ili kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo. Wito pia umetolewa kwa kuimarisha uchunguzi kote nchini, huku zaidi ya wasafiri 300,000 wakiwa wamekaguliwa nchini tangu Julai tarehe 31.
The Ministry of Health, in collaboration with the county governments, have instituted relevant preparedness and response measures, which include and not limited to the strengthening of the coordination amongst the national government players and the county government players. Remember, the one case that was detected was actually in Taita Taveta. So what we did was to give support to the county to ensure that we have a lot of surveillance around there, increased screening of every passenger or every traveler who is coming into the country. So we have activated our Public Health Emergency Operations Center, and we have 25 others across the country. Then we have also enhanced our surveillance in the 47 counties and all points of entry. Last weekend alone, we were able to visit points of entry, ground points of entry, sea and air.
Na hayo yakijiri, chama cha walimu KNUT kutoka kaunti ya Kiambu wamejiunga na walimu kote nchini na kusisitiza msimamo wao katika maandamano ya walimu yaliyopangiwa tarehe 26 Agosti, siku moja tu kabla ya wanafunzi kurejea shuleni kwa muhula wa tatu. Wakiongozwa na naibu mwenyekiti wa chama hicho nchini Malel Lagat, walimu wamesema watajiunga na walimu wengine kote nchini katika maandamano hayo hadi malalamishi yao yatakaposikizwa. Wakizungumza katika eneo la Limuru, wamedai tume ya kuajiri walimu nchini TSC imefeli katika kuajiri walimu na kupandisha vyeo wengine, pamoja na sekta hiyo kuingizwa siasa mbovu, ambapo wanasiasa wamekuwa wakitumika kupeana ajira, hivyo kuenda kinyume na kanuni za chama hicho. Kando na hayo, walimu hawa pia wamesema wataendelea kutetea walimu zaidi ya 20,000 ambao bado hawajaajiriwa, pamoja na kuhakikisha walimu 46,000 wamepata kandarasi zinazofaa.
And we have many issues. One is the issue of the collective bargaining agreement 2021-2025 that was signed after discussion and deposited in the court of law, that is the Employment and Labor Relations Court. That time. There was an addendum last year, and we were paid the first pay, but come July this year, the teachers of this country expected to see in their pay slips that increment as was promised and as was signed.
Na mtazamaji, ndio kauli za walimu kote nchini wanapoendelea kupasha misuli moto na kujitayarisha katika kuandaa na kushiriki mgomo tarehe 26 mwezi Agosti. Ni hisia pia na kauli za walimu wa muungano wa KUPPET. Nitakuwa na kujuza hayo baada ya kurejea. Sasa.